Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Unachukia ugonjwa wa homa? Unachukia ugonjwa wa homa? Na huu ni mmoja kati ya magonjwa mengi. Somo letu, unachukia ugonjwa wa homa? Jibu, mimi sipendi kuugua. Sote hatupendi kuugua, lakini Mwenyezi Mungu akukadiria, usichukie. Unachukia ugonjwa wa homa? Ndio somo letu. Je, kuugua homa kuna manufaa? Nazungumzia homa, lakini ni pamoja na maradhi mengine mengi. Pamoja na kwamba maradhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam yako maradhi mengi aliyasema kwa malipo tofauti. Alisema mtu akiugua kipindupindu kuna malipo kadhaa, mtu akawa anaugua hivi na malipo kadhaa. Leo tunazungumzia homa tu, lakini yako maradhi mengi na ana faida nyingi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza kwa hadithi iliyosimuliwa na Abdurrahman ibn Azhari. Abdurrahman ibn Azhari qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake na amani. Mtume anasema innama mathalul mu'min, hakika si jambo jingine lenye manufaa mfano wa muumini. Innama mathalul mu'mini, hakika si jambo jingine lenye manufaa mfano wa muumini. Hina yusibuhu alwa'aka, hina yusibuhu alwa'aka, zama hinama yusibuhu alwa'ku, zama anapopatwa na usumbufu wa kukosa ladha anapoumwa, zama anapopatwa na usumbufu wa kukosa ladha au raha anapoumwa, au ilhumma, au anapopatwa na baridi au joto la homa. Kuna vitu vili vimezungumzwa na ndio inatokea mtu akiumwa anakosa raha, halali vizuri, hali vizuri, hatembei vizuri, haongei vizuri. Sasa ule usumbufu unaopata ule, mfano wake utakuja kutajwa unachopata faida. Au ilhumma, au ile kibaridi, kama unapatwa baridi ya homa, au joto linapanda kwa sababu ya homa, sababu homa ina moja kati ya mawili, aidha ikupe baridi au aidha ipandishe joto. Sasa ukipatwa na moja kati ya mawili na wewe una homa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mfano wako kamathalil hadidati, ni kama mfano wa chuma. Kamathalil hadidati, ni kama mfano wa chuma. Tadkhulu nara, tadkhulu nara, chuma ambacho kinaingizwa katika moto mkali sana. Mfano wako ukipatwa homa au unapopata ule kukosa ladha ya kula, kukosa raha wakati unaumwa, mfano wako wakati ule ni kama mfano wa chuma, tadkhulu nara, kinaingizwa katika moto. Kikiingizwa chuma kwenye moto kinafanyaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema chuma kinapotiwa kwenye moto au dhahabu ikitiwa kwenye moto inafanyaje? Fayadhabu khabuthuha, huwa inaondoka ule uchafu uchafu wa chuma. Fayadhabu khabuthuha, huwa inaondoka uchafu wa chuma. Kwa hiyo ukipatwa na homa, homa ikikupata umeingia katika tanuri la moto. Sasa wewe unaondoka na uchafu, alafu wayabqa tibuha, inasalia kwenye chuma Ule usafi wake, ule uzuri wake. Nafikiri nitakuwa nimeoleka. Unachukia homa wewe? Mfano wa homa, mfano wa mu'min akipatwa na ile kukosa ladha wakati anakula na kufikiwa na baridi wakati anaumwa au joto, mfano wake kamathali hadidati, ni kama mfano wa chuma, tadkhulu nar, chuma ambacho kinaingizwa kwenye moto. Kikiingizwa chuma kwenye moto yanatokea mambo mawili, fayadhabu khabuthuha, huwa inaondoka ile kutu inaondoka, uchafu kwenye chuma kinaondoka, wayabqa tibuha, inabaki usafi, kinabaki kuwa ni kisafi. Hadithi hii imepokelewa na wanachuoni wengi, wakiwepo akina Tabarani, wakiwepo akina Hakim na kadhaa. Sasa yanayotokea wakati mtu anapatwa na homa, uchafu unaondoka. Ni uchafu gani? Adhunub, ni madhambi. Mtu anapatwa na homa, kwanza huwa anafutiwa madhambi yake, lakini pia anachopata tanzilu rahmatu alaihi, zinateremka rahma kwake mtu anapokuwa anaumwa. Uchafu unaondoka kwake ni madhambi yanafutiwa, lakini pia rahma zinateremka kwake kwa mtu anapoumwa. Lakini isitoshe, tazuruhu almalaika, malaika wanakuja kumtembelea mtu anapoumwa. Huwa ni sehemu ya ziara ya malaika wanakuja kwako wewe. Lakini ya nne, halul ijaba, unapata hali ya kujibiwa dua. Mtu anapokuwa anaumwa, ni nafasi yako Mwenyezi Mungu anakupa ya kuomba dua ili Mwenyezi Mungu aijibu. Na ndiyo maana kama chuma utaona wakati huo umeingizwa kwenye tanuri hivi ukiwa unaugua, lakini Mwenyezi Mungu wakati huo anakufanyia mambo makubwa manne, ambayo mambo haya kuyapata kwa urahisi ukiwa mzima sio rahisi. Jambo la kwanza, mahu dhunub, ni kufutwa kwa madhambi yako. Jambo la pili, tanzilu rahma, rehma zinateremka. Lakini jambo la tatu, tazuru kalmalaika, malaika wanakuja kukutembelea wewe kwa kuumwa kwako. Lakini la nne na la mwisho ni halul qabuli, ndiyo ni hali ya kukubaliwa dua. Omba dua hapo. Tunarudi kwenye somo letu. Je, unachukia homa? Usiombe maradhi. Tumekatazwa kuomba mabalaa, usiombe. Subiri Mwenyezi Mungu mwenyewe akukadirie. Kwa hiyo Allah Allah, Waislamu tuwe wavumilivu tunapopatwa na mitihani, kwani kila mtihani unapokuja unakuja na sababu yake ya manufaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.